Sisi kama Tanzania, maambukizi ya korona yapo au hayapo kabisa?
Kwanza tayari Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya ilishatoa tamko ya namna ya kupambana na magonjwa na hali halisi ilivyo, lakini Wizara ya Afya ilishatoa tamko kupitia mganga mkuu wa serikali. Sitakiwi kurudia. Kwa hiyo kile alichokisema mganga wa mkuu na mwelekeo aliotoa waziri wa afya ndio mwelekeo wa Wizara ya Afya. Hiyo ni moja. Ya pili, nakuja na vipimo virahisi mno. Wakati wa wimbi la kwanza, malalamiko yanayotokea kwenye wimbi hili ambalo halijapanikisha dunia, kwenye wimbi hili la pili ambalo wanasema wimbi la pili ambalo dunia haijapaniki wala hakuna mtu aliyepaniki.
La pili la corona.
Waliopaniki ni watu walioko kwenye mitandao, umeelewa eh? Tujiulize, wakati huo tulikuwa na ndugu zetu ambao walikuwa nje ya Tanzania, ambao walipaniki kuhusu Tanzania hata kuliko sisi. Mfano rafiki yetu, ndugu yetu Tundu Lissu. Yeye alikuwa kwenye mtandao na alikuwa ni Twitter mkubwa wa kulalamika strategy Tanzania inayochukua. Lakini wengi walikuwa wanauliza tutaweza kuingia kwenye uchaguzi? Lakini Tundu Lissu aliyekuwa analalamika alitoka Ulaya akapokelewa kwa maandamano. Wengi wakiwa hawana barakoa na wengine wakipigana tano, si unajua eh? Wakishangilia na maandamano wakafikisha mpaka alikolala. Lakini akatoka baada ya hapo akazunguka Tanzania nzima, akakutana na Watanzania vijijini na mijini kwa makundi mbalimbali wakiwa na viongozi mbalimbali wa Chadema na vyama vingine vyote, na hata sisi CCM tukazunguka. Lakini mwenzetu baada ya uchaguzi aliondoka akalala ubalozi fulani kwa siku 7 na akaondoka, leo yuko nje. Hatujapata taarifa kama ameumwa. Lakini kumbuka amekuja na afya yake ni mgogoro, si ndio eh? Maana yake angekuwa na corona. Lakini wale aliolala kwao siku 7 hatujasikia wamelazwa wala Tundu Lissu amewaambukiza corona aliyoitoa ndani ya Watanzania aliyowatembelea. Hiyo ni indication namba 1 kwamba wala hatuhitaji kuzungumza sijui takwimu za vifo, takwimu za nini. Hayo ni mathibitisho. Lakini jana, juzi, wiki iliyopita mlikuwa nyie humu ndani mkitumia hizi hizi mic na hakuna anaye sanitize, na saa zote mkijadili pamoja, huyu anakuja huku, huyu anaingia ya mwingine, lakini kwa wiki nzima hii mko salama. Na waliotumia wiki iliyopita mic mmetumia kwa kushirikiana mbalimbali na bado mko salama.
Do.
Leo anapoibuka mwingine, hawa kikubwa nachosema, maanake umesema kuna viongozi wa dini wanaosema vifo vimeongezeka. Mnakumbuka hata kuna watu walisema wakikaa huko Ulaya wanaona Afrika maiti zimejaa barabarani. Walisema wakati ya mwaka 2020, lakini Mungu ametuleta mpaka 2021 hakuna maiti barabarani Afrika.
Good morning. Habari za asubuhi.